Kiwa kwenye mita takribani 504 toka usawa wa bahari, jiografia inaniambia nipaite Morogoro mahala hapa. Ndiyo, hapa ni Morogoro ambapo Mbaraka Mwinshehe Mwaruka na Amoro jazi yake alipopatungia tungo na maji yatiririkayo toka milimani. Rest in peace Mbaraka Mwinshehe, kifo hakina huruma, aliimba swaiba wako Remmy Ongala na bado hakijamsikia. Na itizama vizuri milima ya Uluguru na fikra zangu zinatengeneza swali chokonozi la kwa nini hawa jamaa walipaita mji kasoro bahari. Je, hawatosheki na miinduu? Anyways, turudi kwenye stori yetu ya leo. Hapa Morogoro ndipo anapotoka Shiza Kichuya wa Namungo, Aishi Manula wa Wekundu wa Msimbazi, Hassan Kesi mchezaji wa zamani wa Nkana ya Zambia na Yanga ya Jangwani. Ni hapa Morogoro anapotokea Afande Sele, mfalme pekee wa Bongo Flava kuwahi kupewa tuzo. Ni Morogoro kwa Stamina wa Rostam, Morogoro nyumbani kwa mtoto Matias Charles, fundi wa hesabu za Malaki, ngali yupo chekechea. Ni Morogoro ya Mkude Simba, Bwakila na mjomba wake Stani. Hapa ndipo ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amewahi kushinda ubunge mwaka 1958 katika uchaguzi wa kura tatu. Ni Morogoro ya Mtibwa Sugar, timu iliyochukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara nyingi zaidi kando ya Simba na Yanga. Ni Morogoro, mkoa pekee ambao umechukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara nyingi kando ya Dar es Salaam. Walifanya hivyo mwaka 1975 kupitia Mseto, kisha wakachukua mara mbili mfululizo kupitia Mtibwa mwaka 1999 na 2000, Mbeya tu kupitia Tukuyu Stars mwaka 1986 na Tanga kupitia kwa wagosi wa Kaya Coastal Union mwaka 1988 ndio waliowahi kuchukua ndoo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa hapa Morogoro, Februari 11 mwaka huu 2021, mzee baba Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwepo pale mjini kuzindua bonge moja la soko lenye hadhi ya nyota kadhaa. Niliwaona masweba zangu kina Bakari Msulwa na mkuu wa kaya Loata Ole Sanare wakitabasamu kila mara wakiangalia mjengo ulivyokaakaa. Waache watabasamu na Morogoro yao, wanajua watu wa Mafisa, Kihonda, Mji Mpya, Kichangani, Nunge, Bigwa, Mkundi, Bomarodi, Kilakala, Mwembe Songo, Chamwino na mitaa mingineo waliokuwa na kisununu kutokana na mji huo kukosa soko la kisasa la kuuzia nguruka na ndelega. Bonge moja la soko linalojibu swali la kwa nini mkoa wa Morogoro umeendelea kuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa taarifa yako tu, huu ndio mkoa uliompa kura nyingi zaidi Rais Magufuli katika uchaguzi wa mwaka 2020 kuliko mikoa yote Tanzania. Soko hili limepewa jina la Chief Kingalu. Huyu ni Mleke Mwanamsumi, mtawala wa jamii ya Waluguru hapo kale, au Kingalungalu, au kifupi chake ni Chief Kingalu. Miaka hiyo alitawala eneo kubwa la Waluguru kuanzia Kinole kule mlimani hadi Ukami huku kwenye tambarare, sehemu za Mikese upande wa magharibi, Turiani kaskazini na sehemu fulani ya pwani na Mzizima, yani magharibi ya Dar es Salaam. Hivi viondo vya kihistoria nitarudi siku nyingine kukusimulia, lakini leo nataka nikupe madini machache kuhusu soko la Chief Kingalu. Waswahili wana msemo wao, wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Huu mzigo mpaka unakamilika umeunguza bilioni 17 na ushe za Kitanzania. Bilioni 10 zimetolewa na serikali ya Tanzania na mkwanja uliobaki wa bilioni 7.6 ukitolewa na Benki ya Dunia. Sijui umenielewa? Bilioni 1 ni sawa na milioni 1000. Kwa hiyo kuna milioni 17,000 zimeungua pale mpaka mzigo unakamilika. Hizi ni pesa ndefu sana. Ndiyo maana kaka mkubwa Selemani Jafo alikuwa hachoki mara kwa mara kwenda Morogoro kuangalia maendeleo ya ujenzi. Mimi nakumbuka Oktoba 13 mwaka 2019 alifika, halafu akapiga bonge moja la mkwara kwa Nadhra Engineering and Construction, kampuni iliyokuwa ikijenga soko hilo baada ya kuonekana inafanya kazi kwa mwendo mdogo mdogo sana. Hata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Moro wakati ule Stephen Kebwe, Januari 2 mwaka 2019, naye alipiga biti kuhusu spidi ya ujenzi. Ndiyo, hii ni serikali ya Mwamba Magufuli, sio serikali ya mipango, michakato na longolongo. Hii ni serikali ya matokeo na utendaji, na kama huwezi unawekwa pembeni, wanawekwa wengine, mwendo mdundo. Tushacheleweshana sana. Sasa hatutaki kuchelewa zaidi. Pale kwenye soko la Kingalu kuna maduka 304 na vizimba 900 na maeneo makubwa 16 kwa ajili ya taasisi za kibenki na ofisi, maegesho ya mandinga makubwa kibao ya mizigo na ndinga ndogondogo 143, vyoo kibao tu. Nitasikitika kuwaona wana mkikimbilia mto Kikundi kule nyuma ya soko kuchafua mazingira.
Kuna mabucha na store 36 za mitumba na maeneo ya kuchinjia kuku. Kazi kwenu kina Tekla Mbiki, Mwenda, Kobelo, Banzi na Mkude. Ni muda wenu sasa wa kuuza bamia na nyanya chungu kama mpo supermarket. Asante sana Chama cha Mapinduzi. Asante sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa soko hili. Wote tikieni anoga. Kwa sasa nataka kuwaaga tu kwa kuwaambia ausindile.